Naam bwana, nusu fainali ya kwanza ya Community Shield Ngaoyajamii imemalizika hivi sasa kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC, na mechi hiyo imemalizika kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 2-0, na ikiwa ni mabao ya jioni sana ya substitution nzuri kutoka kwa Miguel Gamondi ambaye alifanya sababu na kumuingiza Clement Mzize pamoja na Stefano Aziz Ki, ndio amekwenda kuamua mechi. Bao la kwanza likifungwa na Stefano Aziz Ki, na bao la pili likifungwa na Clement Mzize na kufanikishwa kuwapeleka hao Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa fainali ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba hilo la CCM Mkwakwani Jumapili hii dhidi ya timu ambayo itashinda kesho kati ya Singida Big Stars dhidi ya klabu ya Simba ambao utapigwa mida ya saa 1 majira ya usiku katika dimba hilo la CCM Mkwakwani Tanga. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, kama ambavyo unajua, kuna kuwa na utani wa jadi kati ya Simba na hivi na Dar es Salaam Young Africans. Sasa kupitia kwa afisa habari wa Simba Ahmed Ally, mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo na Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali, yeye Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema hivi: "Wow, tumeyapenda matokeo," akimaanisha ni kwamba kufurahishwa na kile ambacho Dar es Salaam Young Africans wamekifanya cha kufuzu hatua ya fainali. Ni kwamba ameonyesha kwamba nia kwamba alikuwa akiwatamani sana hawa Dar es Salaam Young Africans katika mchezo huu wa fainali, na kesho wenyewe zamu yao wanaingia kibaruani dhidi ya Singida Big Stars, na mechi hiyo ni ngumu sana, lakini kwa upande wake anaonyesha ni kwamba ana 100% kabisa ya kufuzu hatua ya fainali kwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans ambao wana yeye kama kwa upande wake amesema wamependa matokeo. Kwa upande wa afisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema tu wao tumependa matokeo, akizilisha kwamba wao wana nafasi kubwa ya kushinda katika mchezo huu wa nusu fainali dhidi ya Singida Big Stars, na akiwatamani hao Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa fainali ambao utapigwa katika dimba hilo la CCM Mkwakwani Jumapili hii majira ya saa 1 usiku. Ikumbuke kuwa mashindano haya yana mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Kwa hiyo kati ya mechi kati ya Simba dhidi ya Big Stars, mtu ambaye atafungwa katika mechi hiyo atakwenda kucheza mechi ya mshindi wa tatu dhidi ya Azam FC. Mechi hiyo itapigwa pia dimba la hilo la CCM Mkwakwani majira ya saa 9 alasiri tarehe 12